Shalom shalom, mheshimiwa mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Ninasikia ndani mwangu niweze kuongelea jambo fupi kuhusu kutunziana siri ni ishara ya ukubwa. Kutokuongea mambo unayoyajua kuhusu mtu mwingine inaonyesha ukubwa, inaonyesha uzuri wako, inaonyesha wewe ni nani. Haleluya. Nimekuwa nikitafakari neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza, habari za kuzaliwa kwa Yesu. Ngoja nisome hapa mistari michache. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 20. Neno la Mungu linasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribishiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, na mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen. Nimesema kutunza siri au kutunziana siri ni ishara ya ukubwa. Na Bible iko inatuambia waziwazi ya kwamba Yusufu huyu alikuwa mchumba, ameshamuoa tayari, ameshalipa mahari, na Bible anasema alikuwa mume. Bible inaandika waziwazi alikuwa mume wa Mariamu. Sasa anakuja kushangaa kwamba mke wangu namna gani ana ujauzito wakati mimi sijawahi kukutana naye kimwili? Yaani ujauzito umetoka wapi? Yaani kwa akili kabisa za kawaida inamaanisha kwamba Mariamu alikutana na mwanaume mwingine, Mariamu alimsaliti, Mariamu hakuwa mwaminifu, alikuwa anamdanganya. Ina maana ana mwanaume mwingine ambaye ameshampatia ujauzito. Lakini sikia kitu ambacho nataka nikugusie siku ya leo ni kwamba Yusufu, Bible anasema sababu alikuwa mtu mzuri, alikuwa mwanaume wa kueleweka, alikuwa mtu wa heshima. Akasema siwezi kumwaibisha huyu mwanamke, siwezi kumwaibisha huyu dada, hata kama amenisaliti, hata kama amechukua ujauzito wa mwanaume mwingine, hata kama alikuwa ananidanganya, mimi siwezi kumwongea vibaya. Akaamua kumwacha kisirisiri, kwa siri, yani mambo yaishe tu vile basi, aendelee na maisha yake, azae mtoto wake, kama ataolewa na mwanaume mwingine sawa tu, lakini mimi sina hiyo nafasi ya kumwaibisha, ya kumwongea vibaya, ya kusema kwamba ni mwanamke mchafu, hafai nini. Sina hiyo nafasi, nimwache kimya kimya. Haleluya. Sasa mimi najiuliza, ingekuwa siku za leo, hi my God, yani kwamba leo mwanaume tu mwenzangu hapo unakuta mchumba wako au mke wako kabisa mnaishi naye kwenye ndoa, we umesafiri mwaka mzima huko huko kikazi, alafu unakuja unarudi kwamba mke wako ana ujauzito wa miezi 3, wa miezi 4, we haujakutana naye mwaka mzima. Yani napima kuimagine, napima kujiweka kwenye hiyo nafasi na kuhakikishia hata mimi nitapanic. Kila mtu anaweza kapanic. Lakini kitu kimoja tu ambacho nataka tushauriane na tuambiane siku ya leo, haijalishi umetendewa nini, haijalishi mmekosana namna gani na mwenzako, lakini hauna ruhusa ya kumwaibisha, huna ruhusa ya kuweka hadharani mambo ambayo yanawahusu ninyi wawili. Siku hizi kumekuwa tabia mbaya ya watu, yani mitandao ya kijamii imekuwa kama mahali pa kujitetea, imekuwa mahakama, imekuwa ndo mahali pa kutafutia haki. Yani wewe na rafiki yako mmevurugana tu kidogo, mmetofautiana kidogo, yani mambo ambayo mlikuwa mnadili nyinyi wawili yatakuja kwenye mitandao, mambo ambayo mlikuwa mnaongea nyinyi wawili yatakuja kwenye mitandao. Sasa wakati unayaleta kwenye mitandao, sijui kama unafaidi nini, sijui kama unajifikiria nini. Unafikiri tu watu wanakuchukulia namna gani? Unafikiri nani anakupa haki? Ngoja nikwambie, wakati unakuja kuleta mambo ambayo yalikuwa siri unayaleta hadharani, ujue kwamba wewe ndo mjinga, wewe ndo mpumbavu, wewe ndo huna akili, wewe ndo unaaibika. Kweli umemwaibisha huyo mtu mwingine, lakini wewe ndo umeaibika zaidi, sababu umeshindwa kutunza siri ambayo kitu ambacho kilikuwa kinawahusu nyinyi wawili unakileta nje. Wewe ndo umeaibika, wewe ndo mpumbavu.
Mke na mume, mmeishi kwa miaka, mmezaa watoto, mmepitia mambo mazuri na mambo mabaya, lakini ikafika wakati tu muda fulani ambao mmeachana, mmetengana. Sasa badala ya kila mtu aendelee na maisha yake tu kwa amani, mwingine atajipa nafasi. Utaona mwanaume mzima amekaa hivi kwenye kamera yake, anaanza kuongea kwenye mitandao, unaanza kuonyesha mapicha, unaanza kumsema mwenzako vibaya, yeye alikuwa hivi, alikuwa, unaongea machafu yote ambao yalikuwa siri yenu, na mengine hata ya uongo unayaongea tu kwa nia ya kumchafua mwingine, kwa nia ya kumwaibisha mtu mwingine. Ni tabia mbaya my friend. Tuache hizo tabia, tuache hizo tabia. Wakati mtu ambaye mlilala naye kitanda kimoja, mtu ambaye mliambiana maneno mazuri, mlikuwa wawili, kwa nini wakati mnatofautiana, kwa nini mkiachana mnataka kuaibishana, mnataka kuongeana vibaya? No, kumbuka hata mazuri, kumbuka hata nyakati nzuri ambazo mliishi pamoja. Basi wewe endelea na maisha yako kimya kimya, kuwa kama Yusufu aliamua kumwacha mwanamke kimya kimya, asimwaibishe, sababu angemwaibisha angejiaibisha pia. Wakati unaibisha mtu usifikiri kwamba unamwaibisha yeye tu, unamfedhehesha yeye tu, wewe pia unaonekana kwamba wewe sio mtu wa heshima. Watu wengine wamekuwa wa kuingilia mambo ya watu. Yaani ukipata tu habari za mtu kwamba fulani ana shida na ndugu yake, fulani na mke wake wana shida, yaani wewe unavaa kesi kama ni ya kwako. Sikia, Bible anasema wakati Yusufu aliamua kumwacha Mariamu kimya kimya, Yusufu hakumwambia mtu yoyote, lakini Roho Mtakatifu alikuwa hapo. Malaika akamjia Yusufu kwenye ndoto akamwambia, usimwache Mariamu, mchukue na ule ule ujauzito, mchukue na ile mimba, ondoka naye, mtunze, huyo ni mke wako. Ile mimba hajapata kwa mwanaume, amepata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu akamtunza Mariamu na ujauzito, akamtunza, wakaendelea na maisha yao, na walizaa watoto wengine, walizaa watoto wengine kama hujui. Yesu ana wadogo zake. Sasa mimi nataka niseme kitu gani hapo? Wakati wewe umechukua, umevaa kesi, umesikia kwamba fulani na fulani wana shida kwenye ndoa yao, wewe unaanza kuongea mambo ya watu. Huyo mwanaume mbaya, huyo mwanamke mbaya. Yaani wewe unachukua sehemu, unakuwa kama vile advocate, unafikiri kwamba uko unamtetea, unafikiri kwamba uko unamsemea. Haujui kumbe wewe ndo mpumbavu. Usiingilie mambo ya watu wawili. Wakati walipendana wewe ukuwepo, wakati walikuwa wana enjoy wewe ukuwepo. Sasa wakati wakivurugana, kaa kimya. Ukiweza kuwashauri washauri, ukiweza kuwaombea waombee, lakini usikae pale wewe kushangilia, ukuanza kushabikia. Sikia, watakuja kurudiana, utaaibika. Utaaibika. Wewe ulikuwa unapiga makofi, ulikuwa unafurahia wakati wanataka kutengana, wakati utawakuta wanatembea wawili. Sasa mimi na imagine watu ambao wangeingilia kesi ya Yusufu na Mariamu, alafu wakute wanatembea wawili, anatunza ujauzito, wamezaa, Yesu amezaliwa, watoto wengine wamezaliwa, watajisikiaje? Ndio maana usiingiliage mambo yasiyokuhusu, sababu ni kitu kibaya. Ngoja niseme kuhusu watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu waheshimiwa, watumishi wa Mungu. Sikia, wakati mtu amekuamini, anakuja kwako, anakuambia baba, nina shida na mke wangu, nina shida na mume wangu, nina shida hivi kwenye ndoa yangu. Yaani wewe ukiambiwa issue fulani ya kuhusu mtu, wewe automatic umepata kichwa cha mahubiri. Mahubiri, yani unaenda kuhubiri mtu, unaenda kuhubiri mambo ambayo uliambiwa kwa kuaminiwa, mambo ambayo uliambiwa ili uwe msaada, wewe unaenda kuwaaibisha, unaenda kuwahubiri. Ni tabia mbaya, waheshimiwa watumishi wa Bwana. Mungu alikuamini, aliona kwamba wewe ni unaitwa mchungaji. Mchungaji ni mtu ambaye unatunza watu, unatunza madhaifu ya watu, unatunza siri za watu. Wewe kwa nini wakikuletea kesi, wakikuletea shida, unapata yani ndio mifano yako kwenye mahubiri, yani ndio mahubiri yako tuseme tu. Ni aibu kubwa sana, ni kukosa kutunza siri za kazi. Na nikwambie, Mungu atakupiga, sababu ile nafsi ambayo ilikuja kwako ili ipate msaada alafu ikaumia badala ya kusaidiwa, utaulizwa na Mungu siku moja. Ukiambiwa jambo na mtu ambaye amekuamini, tunza hiyo siri, mshauri, muombee, mshauri, muombee, achia Mungu kazi. Wewe nafasi yako sio kuanza kuhubiri watu, sio kuanza kuwasema watu mitandaoni, kwenye madhabahu kabisa unasimama unaanza kuhubiri, unajua kwamba fulani ana kesi, ana shida hii na watu wengine wanajua, afu ndo wewe unahubiri hiyo. Ni utoto, ni utoto. Tukue, Mungu ametuthamini watumishi wa Mungu. Jua kutunza siri. Mchungaji, mchungaji, tunza siri ya washirika wako, tunza siri ya Wakristo wako. Na ngoja nirudie hapo niongelee kuhusu watu wawili ambao mnaaibishana, Mnawekana hadharani kwenye mitandao. Utaona hata mtu unaweka picha ya utupu wa mwenzako, mlikutana naye chumbani, alafu unaenda kuweka mambo mapicha kwenye mitandao. Unafikiria vitu gani? Kesho unafikiria kitu gani? Mna watoto na ule mama, mna watoto na ule baba. Wakati unamwongea vibaya, unaweka picha, unaposti, unafikiria wale watoto watakapoona vile vitu, atakufurahia wewe? Unaweka chuki ndani mwake. Usifikiri kwamba wewe unakuwa na haki, lakini ujue kesho watoto ambao mmewazaa, wakati mnaibishana, mnaongeana vibaya, wale watoto atatafuta mama yake, atatafuta baba yake, atauliza hiki kilikuwa hivi kwa nini? Wewe utajitetea nini? Ni makosa. Fikiria hata kesho, kama wewe umeumia, umia, lakini usitaki kuwaumiza hao watoto. Kama umesikia vibaya, baki nayo, linda. Ni mzazi mwenzako, mlindie siri, mlindie hiyo siri, mtunzie siri kwa ajili ya hao watoto waishi na heshima ya mzazi. Mungu atusaidie sana. Usiingilie mambo ya watu rafiki. Ukiambiwa jambo la mtu, tunza siri, tunza siri. Sababu ya kwako pia, unafikiri hauna madhaifu, wewe hauna mabaya. Ukiwekwa hadharani utajisikiaje? Kwa nini unakuwa haraka haraka kukimbilia mambo ya watu, kuweka watu wengine hadharani? Tuheshimiane, tujiheshimu. Mungu akusaidie na Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Bienvenu, ninakupenda sana. Acha tu Bwana akubariki. Amen.